Nataka pesa. Pesa iko wapi? Pesa iko
Huduma za matibabu katika kaunti ya Mombasa zimelemazwa kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya katika hospitali za umma katika kaunti ya Mombasa, wakilalamikia kutolipwa mishahara yao ya mwezi Januari na Februari mwaka huu, pamoja na malipo yanayoelekezwa kwa mashirika maalum kama vile bima na benki za mikopo.
Strike began on Monday. Today is day 3. The reason why striking is not because we want to be promoted. The reason why we are striking is not because we want an increase in our salaries. We just demanding 2 month salaries of January and February this year.
Wakiandamana nje ya hospitali kuu ya kanda ya Pwani maarufu kama Makadara, madaktari hao wameeleza kuwa mgomo bado unaendelea kwa kuwa mwajiri wao hajatimiza matakwa yao, japo wamepokea mshahara wa mwezi mmoja ambao madaktari hao wameeleza kuwa mshahara huo umezuiliwa na benki kutokana na madeni ya bima na mikopo ambayo hayajalipwa tangu mwezi Oktoba mwaka 2021 hadi kufikia sasa.
Our salaries. We just demanding 2 month salaries of January and February this year. That is one. Two, we are demanding remittances to be done. Remittances that range from October last year, November last year, December last year, January and this February. Now already this is March. This is the 6th month that has just started. So we want these remittances to be done so that mishahara ikilipwa benki isishikiliwe. Benki nao si wajinga. Kama benki wanadai remittance za miezi mitano alafu wapatie mwezi mmoja watulipe. I mean, common sense tells us that they cannot do that. So unless the county government of Mombasa pays these remittances, the banks will withhold any small salary they send there. So ni walipe hizi remittances ndio mishahara ikitumwa isishikwe nasi tujisaidie. Ile kitu wanasema wame demand ni kulipa mshahara mmoja kwenye benki, na mshahara huo umeshikiliwa, so hatujapata hiyo pesa sisi, unaona? So banki imeshikilia huo mshahara, wanangoja tena miezi minne wapewe pia nao ile remittance za miezi minne, ndio at least pesa ikiwekwa tuwe tunaweza tukaipata. So what is the point of paying 1 month salary and the bank withholds? You have not paid me. So that is what is going on. So waacha kusema wamelipa. Hawaja, ukweli ni kwamba hawajalipa. Kwa kama umenilipa na sijapata, umenilipa vipi? Hujanilipa chochote.
Kwa hiyo sisi tungeomba ama tungewawia radhi sana wananchi wa Mombasa, kwa sababu ni wale viongozi tuliowachagua ndio ambao wanatuangusha. Wanatuangusha sisi, wanaangusha wao na pia wanajiangusha wao na pia wanaangusha wananchi wote kwa jumla. Kwa sababu sisi kitu tunataka ni mishahara yetu tu yenye tushafanyia kazi. Not that we need any favor. This has to be stressed. Hakuna kitu any special that we want. Sisi kitu tunataka it is just our 2 month salary, kwa sababu mambo mengi hayaendi sawa. Kuna watu wengi sana wanatutegemea.
One thing tungependa kuambia County of Mombasa, we are not volunteers. The other thing, we are not martyrs. We work for pay. Therefore, we have worked. Pay us. It's very simple. Therefore, wale ambao wameenda kusoma madaktari kule nje, hawajaenda kusoma masomo yao, wameenda kusoma waweze kutumikia jimbo la Mombasa. Na kwa hivyo tunapoona mwajiri akitoa vitisho ya kwamba atawarudisha, ya kwamba atawafuta kazi, na wale walikoenda kule kusoma wameenda kusoma kwa ajili ya manufaa ya jimbo la Mombasa. Kwa hivyo tungesema mwajiri atuache kututisha. Vitisho tunavyohitaji ni vitisho vya akaunti za benki. Tupate akaunti za benki zimefurika pesa yetu na sisi tuweze kurudi kazini. Kaa sivyo kitaeleweka, kama mbaya mbaya.
Mgogoro baina ya wafanyikazi wa afya na uongozi wa kaunti ya Mombasa bado unazidi kuonekana kukiri kutokamana na yale malipo ambayo hadi kufikia sasa wafanyikazi hawa wa afya wakieleza kwamba hayajaweza kufanyika. Hali hii imeweza kuleta ama kulemaza shughuli nzima ya huduma za afya ndani ya kaunti ya Mombasa, na hivyo basi kumtaka mwajiri wao kuweza kutekeleza yale matakwa yao kwa kuweza kulipa mishahara ya miezi miwili pamoja na vile vile malipo ambayo yalipaswa kulipa katika benki zile ili kuweza kurudi kuweza kutoa huduma hizo. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.